Kwenye Refresh bana, tumeamua kuwatunuku wanetu wa muziki wa taarabu. Unafahamu kwamba muziki wa taarabu ni muziki fulani ambao sasa hivi umepotea sana kwenye game. Wasanii wa taarabu ni kama vile sasa hivi hawapati show, hawafanyi vizuri. Sijui wanaishiishi vipi, kwa sababu huwa tunajiuliza sana pale ambapo wasanii hawapati show, hawafanyi vizuri, wao wanaishi vipi? Wanakuwa na mishe fulani za pembeni ama ni aje? Kama pia utakuwa unakumbuka juzi kati hapa tumemwona Isha Mashauzi bana, anafanya biashara ya mama ntilie, anapika fulani vitumbua na nini na nini. So tunataka kujua leo kwenye muziki wa taarabu kuna nini? Sasa leo pia tunataka kutazama changamoto ambazo wanazipitia wenzetu wasanii wa muziki wa taarabu hapa nchini, au sio bana? Kwa sababu changamoto zao zimekuwa ni nyingi sana, lakini inasemekana kwamba wasanii wa muziki wa taarabu wenyewe kwa wenyewe kwanza hawapendani, yani kama hawakubaliani hivyo, wanapigana sana figisu na nini. Lakini pia wasanii wa muziki wa taarabu naambiwa wamekuwa watu ambao wanazungukana sana, yani wana tabia fulani za kuzungukana zungukana sana. Hasa hizo zote wanaambiwa ni changamoto ambazo zinawakumba wasanii wa muziki wa taarab, ndizo ambazo pia zinasababisha kama vile game yao kuwa down na nini, kutokufanya vizuri. Umeona bana, kama ambavyo sasa hivi ilivyo muziki wa taarab umekuwa kama historia tena kwa miaka mingi sana. Tumekuwa tukikosa ladha ya muziki wa taarab. Sasa leo bwana, kwenye Refresh tutapiga story zote hizo, na kwa bahati nzuri tulipiga story na Aisha Vuvuzela ambaye pia ni mmiliki wa bendi ya Vuvuzela Classic Band, na amezungumza na Refresh mambo mengi sana, lakini pia amezungumza kwa niaba ya waimbaji wote wa taarab. Umeona bana, na hapa leo kwenye Refresh pia ametujibu kuhusiana na wasanii wa taarab ni kwa nini hawafanyi vizuri, hawafanyi kolabo, hawako on top, mziki wao hauperform vizuri. Sasa leo tunaye Aisha Vuvuzela kwenye Refresh. Kwanza anatujibu kuhusiana na hii changamoto ambayo anaipitia wasanii wa taarab.
Labda mtu katoka huku na mwingine katoka bendi nyingine. Hapana. Na mimi binafsi napenda na natamani kufanya hivyo, na ni kitu ambacho pia nimekipanga na nitafanya, na mtu ambaye siwezi kumtaja muda huu, lakini yupo nitafanya naye kitu tofauti. Mimi mwenyewe ndo nitaenda kumuomba nifanye naye. Sababu kubwa ambayo tunashindwa kufanya hivi vitu, cha kwanza watu wa taarabu tunachekeana usoni. Hatuna kampani, hatupendani. Ukishaona mtu watu hawataki korabo, korabo haiendi kwa sababu kwanza wasanii wa taarabu wengi hawajiamini. Hawajiamini. Alafu wana kitu kimoja ambacho wanashindwa kutambua kwamba kila mmoja ana kipaji chake. Sote tupo katika cycle moja. Sawa. Kwa hiyo mtu anakwenda kukushusha wewe, anakukandia, anatoa maneno, alafu yeye ile pesa yako ambayo wewe umeitaka iwe juu, yeye anamwambia mwenye baa, mimi nipe kiasi fulani, mimi nakuja kupiga, wewe unampa hela nyingi, achana naye. Can you imagine? Sasa huu mziki utafika wapi? Baada tuanze kugombana, tuanze kurogana kwenye mazingira ya kwamba tupige kile kiingilio ambacho mtu anakuja mlangoni analipa kiasi fulani, bendi inapata pesa. Tunakuja kuanza kutumiana uchawi na mambo ambayo hayaeleweki, hayana msingi, mambo ya kipuuzi kwenye mazingira ya kiingilio kinywaji baa. Alafu unakaa unasema eti kuna watu wanashusha muziki wa taarabu. Nani anayeushusha kama sio wewe? Ambaye uko tayari hata upewe 150,000 ukapiga kwenye baa. Mimi hata peke yangu nichukui kwa 150,000. Ukimtaka Aisha Vuvuzela unatakiwa ujipange. Kuna yale mazingira tunafanya kwamba kishikaji, duwe mwanangu, ndugu yangu tumetoka mbali, dada yake anaolewa, sinakuja kuimba tu kupa support. Shida iko wapi? Lakini kuna muda wa kazi, kuna muda wa support. Sasa mtu, ila tu nataka niwaambie kwanza, nimeshukuru Mwenyezi Mungu, nimejua sasa hivi nimeongeza maadui na maadui wanaume. Mwanzo nilikuwa najua na maadui tu wa kike ambao nafanya nao kazi. Nimeongeza maadui. Na kwa staili hii hata hizo collab za taarabu msizitegemee. Kuna kitu pia kingine katika kuzungumzia collab hapo. Umeona wasanii wa Bongo Flava, kuna msanii leo anatoa nyimbo. Labda Barnaba anaachia ngoma. Unakuta Billnass ameshare. Ommy Dimpoz kashare nyimbo ya Barnaba. Unakuja nani nyimbo zimeshare. Yaani unaona wasanii wa Bongo Flava wanashare, nenda kagonge linki kwa bio ya fulani. Uangalie nyimbo yake, new video leo imetoka. Lakini sisi nani unakuta mtu anapost nyimbo ya msanii mwenzio wa taarabu? Kwa nini tunashindwa kufika huku ambapo wenzetu wapo wanafanya hivi vitu ili kuupeleka mziki wetu mbali? Anaona kabisa mimi nikipost nyimbo ya Aisha Vuvuzela, yani anahisi kama suka kaniingiza labda milioni 10 kwenye akaunti yangu labda ya benki. Kumbe tunapeana support kwa sababu wewe tayari una followers wako. Kwa hiyo ukiposti pale Aisha Vuvuzela ameachia video ama audio, Akaunti yangu umenitagi, nenda kwenye bio yake tayari, ingia YouTube, nenda wapi, platform zote zishapandishwa hii nyimbo. Na mimi kesho ukitoa nyimbo yako napandisha. Tuko wengi sisi wasanii wa taarabu. Hivi sisi wote tunashare nyimbo ya mtu mmoja tu. Sijui umenifahamu? Mimi nimeachia nyimbo, kaposti Khadija Kopa, kaposti Isha, kaposti Salha Sijui Abdalla, kaposti Hanifa Jike la Chui. Tayari nyimbo inaenda. Mashabiki wa wale watu wote ambao wameniposti mimi wanaona. Lakini sisi hatupostiani, hatupeani hizo support. Naweza nikasema ndo tumeanza juzi, na tuloanza ni mimi na Salha Abdalla. Ndio wasanii ambao tunashare nyimbo zetu kwenye page zetu za Instagram.
Lakini pia Aisha Vuvuzela anasema kwamba alishangaa sana kumwona Isha Mashauzi kukataa kupanda kwenye jukwaa moja na yeye walipokuwa Bagamoyo.
Kuna mtu leo unaweza ukampigia simu, nataka wewe show na wewe, alafu namtaka na Aisha Vuvuzela pia. Akakataa. Si unanielewa? Anakataa mtu kwenda kusimama stage moja na wewe. Mimi nilishapigiwa hiyo simu. Tena show ilikuwa ni Bagamoyo. Mimi nikaambia mimi sina shida, sina tatizo. Wakamtafuta Isha, alikataa. Mpaka walipokuja kuniambia amekataa, nilishangaa kwa sababu hakuna shida kubwa kufanya yeye ashindwe kufanya show na mimi. Sio kwenda kutengeneza pesa.
Isha alikuwa anataka afanye peke yake.
Yaani kwamba tu kwamba hataki, yani ambaye mimi siwezi kuwa stage moja na huyo mtoto. Kwa maana yeye ni mkubwa, mimi ni mdogo. Hasa kazi hazina udogo, kazi hazina umri. Na ndio maana nikaimba mapenzi hayana nini? Umri wala hayana dalali. Mtu anachokipenda kukifanya anapenda. Kwa nini ukatae?
Alienda mwenyewe au ulienda wewe sasa?
Ilibidi niende mimi sasa peke yangu. Lakini pia kuona kwamba mimi nina moyo safi, nishapigiwa simu mtu anamtaka yeye peke yake, na mimi nikampigia simu. Nikamwambia kuna watu wanataka namba na nikawagea.
Hamna mazungumzo kwani?
Kwa muda mrefu hatuzungumzi, lakini mpaka nimeweza kukupigia simu, kukuambia unataka mimi. So namba wagee kwamba tuko sawa. Ningekuwa na shida nisingeweza kukupigia. Who are you anyway? Mpaka nikupigie simu.
Yeah, huwa anakupigiaga, lakini taarifa tunazo ulitokea kwake, ulikuwa kwenye bendi yake pia.
Yes.
Lakini labda uliondoka peke yako kuna chuki, yeye anakupigia simu lakini toka umetoka kwake mawasiliano yake na
No. Hatuwezi, labda tu nataka nikusawazishie jambo. Mimi sina marafiki wa kike na sipendi. Yaani niko hivyo. Kwa hiyo mimi niko mtu mmoja hivi, hata na wasanii wa kike pale kwenye bendi yangu. Tukimaliza kazi tukitoka tu pale, mimi sio mtu wa kuja kupigia simu nije kwako, sijui nini, no. Tutamalizana kwenye simu, kama kuna shida, kuna nini, hivyo shughuli umenialika, msiba nitakuwepo, lakini sio ile kufatana fatana muda wote kugandana kwenye makwapa, hapana, sipendi. Kwa sababu amenikuta vitu vingi sana kwa watoto wa kike, I don't like them.
nasema ni kwamba ulishakuwa bendi moja na Isha. Kwa nini Isha anashindwa kusapoti kitu ambacho kilipita? Yaani Mungu alikipitisha kwenye mikono yake kikaenda. Kwa nini asiende kusupport? Kwa nini hayuko proud labda akisikia unaitwa wewe na yeye mkawa pamoja? Kwa nini asiwe proud yani?
Kwa nini Fella anakipitisha kitu ambacho kimepita katika mikono yake? Tulikuwa kwenye mbio za Mwenge juzi, Mbagala za KM. Katika watu waliowapa shukrani, amenipa shukrani. Kwa hiyo ukiuliza kwa nini yeye na kwa nini huyu anafanya, kwa nini yeye afanye, jibu unalo.
Mimi tena. Mimi jibu gani na Isha simjui vizuri.
Sina jibu kwa sababu wote mimi ni wazazi wangu, nimepita katika mikono yao, lakini kwa nini huyu ananisupport Mheshimiwa Fella?
Isha unamjua
Why huku kupo kushoto? Kuna sehemu kuna kushoto, kuna sehemu kuna kulia. So you need to ask yourself what's going on. Mimi natamani sana
jukwaa moja.
kwa moja na yeye. Tena nalitaka. Kama yupo mtu wa kuandaa, ndaye.
Una ujumbe wote unataka kupeleka kwake ili
Hapana, nimesema tu mimi natamani tukutane.
kwa tafsiri yake au tafsiri yako ni kwamba anakuogopa.
Maana unaweza kuwa mwalimu ukamfundisha mtu lakini akakuzidi pia akili na maarifa na mambo mengi. Mimi najiamini, mimi ni mtoto, but I can do better. Yes, I trust myself and I know what I'm doing. So I'm ready. Yeah.
Anyways, lakini pia Aisha Vuvuzela bana amewataka waimbaji wenzake wa taarab waweze kufanya kazi kwa pamoja ili waweze kusonga mbele na sio kufatana fatana, umeona bana, wasiweze kufanyana mambo ya fitna na nini, kwa sababu muziki wa taarabu right now umeshuka sana ukilinganisha na kipindi cha zamani. Lakini pia muziki wa taarabu ukishuka, ina maana pia kazi za muziki wa taarab zinakuwa ni chache.
Yaani sasa hivi ufike muda tufanye kazi, tutengeneze pesa, sio makelele. Tuache hizi chuki za kufatana fatana kwenye mabaa, kwenye maukumbi, kukandiana, kufanya nini. Fanya kazi watu waone. Yaani sio muda wa kukaa nyumbani kwako unamwazia mtu fulani. Kwa sababu kuna muda kama tunakuja kurudishana nyuma kwenye maisha. Unakuta mtu anakulazimisha kufanya dhambi ambayo ufikiri kuifanya na wala ukuwahi kuanza kufanya. Kwa sababu kuna muda una get tired. Na ukishakuwa umechoka, you think nini kinakuja kuendelea? Manake kama unakwenda kuroga huko ambapo sasa hatuendi kuroga, utasababisha na mimi nifanyeje? Nikaroge vile vile. Kwa tutaanza kutupiana majini yenye visirani pasipokuwa na sababu. Kumbe tunatakiwa tufanye kazi. Tufanye kazi, tupeane support, mziki uende. Of course taarabu imeshuka. Tusiongee unafiki. Na hata ambao wanatuambia sio kama wanaongopa, wanasema ukweli. Hebu angalia sasa hivi matamasha yanapita kwenye maredio tofauti. Msanii wa taarabu hamna hata mmoja. Na akiwepo ni huyu. Sasa Bongo Flava wanaimba kitu gani kutuzidi sisi? Kumbuka taarabu ni mama. Sasa hivi ujue mpaka wasanii wa Singeli wako juu kulikoni sisi. Singeli imetoka kwenye nini? Singeli imetoka kwenye taarabu. Sio nifahamu. Anapiga marusha roho msaga sumu, anaimbia taarabu juu. Baadaye akaona ngoja aingie studio. Wakina sui ndio wengine wamekuja wamefanyeje? Wamefuata. Lakini Singeli imetoka kwenye taarabu. Sasa hebu tujifikirie sisi wasanii wa taarabu. Msanii wa Singeli ana maisha mazuri, anasukuma gari nzuri, wewe mtu unamsikia nyimbo yake huko juu huko na nyimbo inatamba, watu wanatunzania kwenye marusha roho, unamkuta yuko Tandika huko sijui Mbagala sijui wapi sijui Magomeni, anatembea hii sandals yake, ana kanda mbili, vumbi limemjaa. Alafu unajiita msanii.
Wa taarab sasa huyo. Sio msanii wa Bongo Flava.
Ni sisi wasanii wa taarabu wengi tunaishi maisha ya ajabu. Na kuna muda mpaka unakuta wasanii wana shida, hawa wadau hao wanakuwa mdau yuko juu, ana maisha mazuri kuliko ni msanii ambaye mdau analipa kiingilio kuja kumtazama. Ifike muda tujitambue, tujielewe kwamba wewe ni nani. Sasa Aisha ameamua kuji-upgrade, anajishaua, sijui anafanya nini, ana lolote, anajifanya sijui ana hela. Mimi sina hela, lakini kile ambacho nakipata kwenye kazi zangu ndio kinanifanya kwamba ngoja ninunue nywele, ngoja nivae, ngoja ninunue kiatu. Leo natoka na kwenda mahali fulani, pengine sina gari, lakini nitatafuta gari hata ya kukodi niende. Hebu unatakiwa lazima ujibrand. Sasa unakuwaje wewe unajiita msanii alafu wewe na huyu ambaye analipa kiingilio, wewe uko down, analipa kiingilio yuko up. You have nothing. Usanii uko wapi hapo? Nini maana msanii?
Okay, sasa unafahamu kwamba pia Aisha Vuvuzela ni mmiliki wa bendi na bendi yake inaitwa Vuvuzela Classic Band. Umeona bana? Sasa yeye kwa sababu pia anamiliki bendi, tunataka kufahamu kwamba anawezaje kuwalipa wafanyakazi wake ambao wapo kwenye bendi yake, wakati tunafahamu kabisa kwamba mziki wa taarabu umeshuka na malipo ya bendi hayapo vizuri kivile. Sasa tunataka kufahamu kwamba ni njia gani ambayo anatumia kuwalipa wafanyakazi wake pesa ama fedha anazipata wapi za kuweza kuwalipa wafanyakazi wake, kwa sababu tunafahamu kwamba wanafanya kazi kwa pamoja na wanategemea muziki wa taarab ndio ambao watakuwa wanaingizia pesa. Sasa muziki wa taarab wafanye vizuri, hakuna kazi nyingi, hakuna show nyingi, wanaishiishi vipi? Anapata wapi pesa za kuweza kuwalipa hawa wafanyakazi wake? Tuambie Aisha Vuvuzela, una mchongo gani hapo kati?
Niko na wafanyakazi 9 na siwezi kusema kwamba naingiza kiasi gani kwa sababu mazingira sasa hivi ya show sio zile show ambazo tunafanya every day, every day, every day. Na pia kuna muda nakataa show. Nakataa kwa sababu ya pesa ni ndogo. Siwezi kumtoa mtu nyumbani kwake alafu akaja nikampa 10,000. Sio, umenifahamu? Ndio maana narudi kule kwamba kuna wao wanaochukua 200,000. Mtu ambaye mimi nipe 150,000 nakuja kupiga.
Mimi naonaga muda mwingine namwambiaga meneja wangu akinipigia simu, bora nilale. Kwa sababu nikiangalia bajeti unataka kunigea wewe, nikienda kufanya UMC nalipwa zaidi ya hiyo. Siwezi kufanya kazi hivyo. Yule mfanyakazi kuna muda ukimpa pesa anaamini kwamba pengine umechukua pesa nyingi alafu yeye umempa kidogo. Kwa hiyo kuna muda unajikuta kwamba unajitoa sadaka, ngoja nikafanye kazi ili mradi bendi ifanye kazi. Sasa mimi yale maisha ya limradi siyataki. Yes, yani siyataki. Kwa hiyo ikitokea kazi ambayo naitaka ndo nakwenda kufanya kazi na bendi yangu na wasanii.
Wadau wanaokuangalia sasa hivi wakitaka ukaburudishe sehemu zao, kiasi gani cha fedha wanatakiwa weke mezani?
Vuvuzela ana bei yake. Kuna Aisha Vuvuzela yeye kama yeye.
Kwa maana
Alafu kuna bendi.
kuna package mbili, unaweza ukaenda kama wewe,
Yes, yes. Kwamba kuna muda nakwenda mimi kama mimi. Alafu kuna muda nitakwenda mimi na bendi. Yeah. Kwa hiyo hapo kuna vitu viwili tofauti.
tuzungumze bendi.
Bendi kama bendi kupiga kwenye maharusi, yani sherehe yoyote, ba milioni 1, bendi Vuvuzela Classic Band yupo kwa ajili yenu, karibuni. Bei ya kwangu mimi sihitaji bei ambayo mpaka watu wakipiga simu ndio nawajia bei yangu.
Na kiuhalisia una maduka matatu sasa. Una duka moja kama MC, una duka moja kama msanii peke yako single, lakini una duka moja nyingine kama
Yes. Bendi. Maduka matatu.
umejiajiri sio?
Lazima tujiajiri. Yes, lazima ujiajiri. Unajua kwenye maisha huwezi kukaa tu ukategemea labda si unaambiwa, wanasemaga, unajua wazee wa zamani methali zao nyingi zilikuwa zinatudanganya. Mtu anakuambia mgagana upo wali walimkapu utaula tu. Ukishakuwa mgaigai unagaagaa, utaendelea kugaagaa. Pia walituambia zimu likujualo alikuli likakwisha, lakini wanaotujua ndio wanaotumaliza. Mtu ambaye hawezi kukumaliza, lazima mtafute mtu anemjua adui anakaa wapi, anafanya nini, anarudi saa ngapi, anaishi na nani. Kwa hiyo atakayetoa maneno yako ni mtu wa karibu. Sio, umenifahamu? Kwa hiyo lazima tujitafute. Yeah. Mimi nimejitafuta, nimejipata. Na hapa bado nataka nijipate zaidi.
Wanasema wakurugenzi ambao ni waimbaji huwa wanawanyima nafasi waimbaji wa bendi. Kwako ikoje na una prove kwenye namna gani, kwa maana kuwa support wasanii wako wenyewe?
Tayari nisha prove before, kwa sababu wakati naanzisha bendi nilitoa nyimbo mbili, Mjini Nyota na Ukimya Nalo Jibu. Ukimya Nalo Jibu aliimba msanii Neema Mohamed na ni nyimbo nzuri. So kama ningekuwa ni mtu ambaye labda nataka kitu kizuri nikiimbe mimi, sidhani kama ningeweza kumgea. Lakini pia leo tulipokuja kufanya interview tumetambulisha nyimbo mbili. Moja ameimba King Alifa, sawa, na moja nimeimba Aisha Vuvuzela. Sasa bado unataka ni proof kipi? Kila kitu kipo open. Yeah.
Mkurugenzi fulani hivi moyo safi.
Yaani sijui nisemaje, mimi ni mtoto wa kike, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu kaniumba mwanamke, ni mama wa watoto wawili. Lakini pia naweza nikasema kwamba sina maisha ambayo wanapenda watoto wa kike kuishi. Siishi kike kike. Yeah. Na ndio maana pia sina rafiki wa kike. So maana timu yangu nilioingia nayo kuna mwanamke labda mdogo mwanangu na mimi mwenyewe. Yeah, ndio na enjoy kuwa nao watu.
Haya, sawa, tumekusikia. Lakini sasa Vuvuzela Classic Band bana wametoa kazi mpya mbili ambazo zote zina dakika 7 pia. Yaani tumerudi kipindi kile ambapo taarabu ilikuwa na dakika 7 mpaka 8, ilikuwa na dakika nyingi sana. Tofauti na hapa katikati ambapo hapa nyuma hapa kidogo walipunguza dakika. Sasa wao wametoa kazi mpya na zote zina dakika 7.
Taarabu ina intro. Baada ya intro ina verse mbili. Baada ya verse mbili kuna chorus. After chorus kuna ngoma chini.
Na verse moja ina mistari mingapi?
Mara nyingi verse moja inakuwa na mistari mitano au sita, inategemea kwa sababu tunapunguza. Na zipo nyimbo ambazo tunafanya hatufanyi intro. Unakuta mziki unaanza tu, mwimbaji anafanyaje? Anaingia kuimba. Na yani tena tunapunguza sana. Lakini mimi nishafanya nyimbo ni dakika 5, amelipokea, nilifanya kwa Swahili. Dakika chache sana hizo.
Kwa hii mpya ya Acha Nidili na Wewe dakika 7 is enough. Hii ni taarabu. Yeah.
Dakika 7 unadili na mtu hiyo.
Yeah.
Acha nidili na wewe sasa.
Yeah, nimedili naye ndio.
Na naona kuna namna ambavyo unapeleka mashambulizi kwa wapinzani wako.
Niseme kwanza Mungu amenipa bahati moja, watu wote ambao wananitungia nyimbo, wananitungia nyimbo nzuri sana. Lakini katika nyimbo ambazo pia wao wanazonitungia, mimi pia nakuwa natia mdomo wangu. Nikisema mdomo, nilikwambia mimi nina kipaji cha kuandika. Pia ni mtu mmoja mzuri sana kwenye mambo ya sauti. Kwa hiyo unaweza kuniletea nyimbo, kama hii nyimbo Acha Nidili na Wewe, ni mtu tu amenitumia kwenye simu. Kwa ile nyimbo nimetumiwa kwenye simu, sauti ni kuhangaika kutengeneza sauti, melody tamu iende. Nikishakuwa nimekaa na mizuka yangu mwenyewe, vitu vinaenda. Kwa hiyo unakuta unaweza ukanipa kitu afu mimi nikakiongeza zaidi, nikaongeza mbwembwe zangu na bado kuna sehemu nikatia maneno yangu na nyimbo ikawa tamu.
Sawa, acha nidili na wewe na ngoma nyingine ya msanii wako ambao umeiachia. Zinapatikana wapi?
Kwenye digital platform zote. Kwa wale ambao ndio wamezoea YouTube ukiingia unaandika tu Vuvuzela Classic Band na channel yangu ama ni channel yetu ya bendi. Ukifika pale ukiandika Vuvuzela Classic Band, kila kitu, show, live stage, kila kitu unakikuta pale. Yeah.
Sawa, video?
Video ndo tumemalizia video kufanya jana. Na video wananidai, mashabiki zangu wananidai video nyingi sana. Yes, na kila kitu kipo sawa. Mimi niwaambie tu waendelee kuwa karibu na channel yangu ya YouTube kuweza kupata mambo matamu. Na naweza nikasema kwamba nimechelewa kufanya video kwa nini? Ila ukija kuona video Due, utasema kwa nini Aisha alichelewa kufanya video. Kama uliona video yangu sipendi kugombana, zote za taarabu. Sasa hichi nachokuja kukifanya ndio beta zaidi. Nataka video zangu hata kama naimba taarabu yoyote, hata kama haelewi taarabu, yuko nchi yoyote, apende kunitizama kwenye video zangu. Yeah.
Basi sawa, Rama nadhani fresh unyama. Salute sana mkurugenzi. Niko na mkurugenzi wa Vuvuzela Classic Band, Due Santana, ni follow Instagram, Daiso Stores, maduka hayo ya mashati yanapatikana Sinza opposite na chuo cha ustawi pale. Esma Dangote, Esma Platinum, Asima Mama, vitambaa viko hapo.